Tena na leo tunakuja kutengeneza aloe vera gel. Nishafanya aloe vera kwamba kuweka ngozi yako laini, kutoa chunusi, kutoa makovu ya chunusi, lakini kwa sijawahi kuonyesha jinsi ya kutengeneza gel yake. Na hii hapa unaweza kuhifadhi kwenye fridge kuanzia wiki moja hadi wiki mbili, lakini yani ni nzuri, aloe vera gel ni nzuri. Okay, kama hapa nina hakikisha unakuwa ukija kutengeneza hii gel unakuwa nayo aloe vera nzuri, zinauzwa madukani kama yani hivi zinauzwa madukani, au unaweza kununua tu moja inauzwa na au kununua hivi kabisa ukakaa nayo nyumbani ukawa unaimwagilia. Na hii inakunua hivi kama hivi kama ua, inakuwa ni nzuri sana, inakuwa ni bei rahisi kwa sababu unahitaji tena kununua tena ukihitaji, yeah. Na kama tutahitaji tena asali, tutaweka asali na tutahitaji chombo cha kuwekea aloe vera yetu humu ndani. Na hii hapa aloe vera hii nilikuwa nimeshaitengeneza kama mnavyoona. Na aloe vera unaweza kuweka usoni, unaweza kuweka kwenye nywele, unaweza kuweka sehemu yoyote ile ambayo unataka wewe. Inafanya ngozi yako inakuwa laini na nyororo, inatoa makovu ya chunusi nimwambia. Kwa hiyo jaribisha. Ngoja nionyeshe ninavyokata aloe vera yangu. Kama mnavyoona, kwanza unapaswa uoshe aloe vera yako kwa sababu unaona kama vitu vya yellow. Ya, unapaswa uoshe vizuri kisha ikata kwenye mti wake. Na pia unapaswa ukate hii, okay? Ukate hii miiba yote, ukate vizuri. Ya, na ukimaliza ndo unaikata vipande ili uweze kutoa jeli ndani. Kwanza unakata humu pembeni ili miiba isikuchome. Nakataga kwa sababu una hamna kitu. Unaona nakata. Nakata huku. Nakata vizuri ili usije ukakata jeli yenyewe. Kama hivyo. Na hapa sasa kwangu nakata hivi. Nakata vipande. Alafu nakata kwa nyuma. Hivyo ndio unakata aloe vera yako. Ukimaliza kuikata hivyo kama nilivyokuonyesha, unatoa hivi, unatoa maganda yote vizuri. Unaweka kwenye blender yako kwa sababu tunakuja kuchanganya vizuri. Yeah. Okay. So wapenzi, aloe vera yangu ipo tayari, nimeweka kwenye hili kopo na nimeweka humu. Sio lazima unaweza kwenye bakuli kwa sababu nimeweka humu, nataka ambayo ikibaki nitunze nje nitumie kwenye nywele. Kwa hiyo kama unavyoona, ukichanganya aloe vera yako inakuwa hivi na povu. Na hii hapa ni tofauti na ya dukani, okay? Unaona hii ni nunua dukani, nasema ni 99% aloe vera, lakini ukiangalia huku ina vitu vingi, okay? Kwa hiyo hii sio, hii nimeshaitumia lakini haipi matumaini kama hii ambayo umetengeneza mwenyewe ambayo ni aloe vera kabisa, yani hujaweka kitu chochote kile. Kwa mfano hii imeandikwa, imewekwa sijui vingi ambavyo hata hujui, maneno ambayo haujui umu kumewekwa. Ya, kwa hiyo mimi nakushauri utumie hii ambayo umetengeneza mwenyewe. Na tunakuja kuweka asali, kijiko kimoja cha asali unakuja kuweka. Asali inafanya ngozi, mwili, hata nywele ziwe laini na nyororo na kuvutia, na inatoa bakteria asali. Ya, ni nzuri sana. Kwa hiyo unachanganya mchanganyiko wako. Hii ni nzuri, kama unaweza kuchanganya kwenye blender, ukiwa unaichanganya aloe vera yako kwenye blender, lakini hata hivi pia ni sawa. Unaona? Mchanganyiko, yani unakuwa inateleza vile, okay? Kwa hiyo nitaanza nitoe makeup yangu, nikimaliza niweke aloe vera yangu, alafu tuone itakavyokuwa. Kwa hiyo natumia mafuta ya nazi kutoa makeup zangu kwa sababu ndio ni mazuri ya kutolea makeup. Kama hujaona hiyo video, nilifanya video yangu ya kwanza actually YouTube ni kutumia mafuta ya nazi kutoa makeup usoni. Naweka hivyo tu kidogo, na hii kwa sababu hii foundation nayo kwa sababu ni foundation ambayo inakaa kwenye mwili, haishiki na maji, inakuwa ni vigumu sana mara nyingine kuitoa kwa sababu inashika kabisa, inakuwa ni, unaona? Na kupaka mafuta usoni kwa kutoa makeup, ninaambiaga watu wengi inasaidia sana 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 kwamba ngozi yako isi, si unajua unaweza kuosha hivyo hivyo na sabuni moja kwa moja, lakini ngozi yako ikababuka au unajua sabuni ni nzuri kwa sababu sabuni inasafisha kila kitu usoni. Ndio maana unapaswa upake, kama unapaka makeup au nini, unapaswa upake mafuta ya nazi au mafuta yote yale ambayo ulikuwa nayo nyumbani ndio toe makeup zako.
Nani huyu? By the way, nyusi zangu mnakumbuka niwaonyesha kama nilizitengeneza. Kwa hiyo nyusi zangu zinakaa hivi na sasa hivi zimeshakuwa vizuri, lakini bado nimeona hii kuna jinsi nilikosea imekuwa ndogo kuliko hii. Kwa hiyo naona hazilingani vile. Sijui nyewe mnaonaje, mniambieni. Okay, ukimaliza naosha uso wangu vizuri na sabuni. Nitaenda nioshe uso wangu vizuri na sabuni, alafu nikimaliza nije nionyeshe ninavyoweka hii gel yangu. Mnavyoona nimeshaanza kuosha uso wangu na sabuni, na kama naona hamna na nyili makeup yote ambayo imebaki usoni wala nini. Yeah. Labda hamna. Kwa hiyo ukimaliza naanza kuweka mchanganyiko wangu wa aloe vera gel na asali. Na hii hapo unaweza kutumia brush kama una brush, au unaweza kutumia mikono. Inateleza sana. Na aloe vera ukianza kutumia mara ya kwanza inaweza ikakuwasha. Na ikikuwasha saa nyingine labda inakuwa kwa sababu hujaitengeneza vizuri, labda inawezekana umeweka na maganda, kwa sababu maganda yanawasha. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza vizuri, usiweke maganda. Yeah. Na unaweka uso mzima kama hivyo. Ni nzuri sana, inatoa sana makunyazi ya usoni, inatoa na kama una chunusi, kama una nimeshasema sana jamani. Kwa hiyo ndio hivyo. Paka kila sehemu, chini ya macho, wapi, kila sehemu unapaka. Yeah. Na kama hivi aloe vera kama nini unapaswa ufanye jioni. Mimi naona ni vizuri kufanya jioni kwa sababu uso wako ndo unakuwa, kwa mfano umetoka kazini, umetoka shuleni, unakuwa upo yani hauna stress. Lakini ukifanya kwenye siku, yani ukifanya mchana au lini, unakuwa unasikia stress au unasikia haupo vizuri. Alafu jioni unajua tena ndo ile yani mtu unakaa chini una relax. Kwa hiyo kama umepaka hivi maski yako, ukaenda kukaa chini, ukanywa kikombe cha chai, green tea, kikombe cha chai ukakaa chini, au ukala matunda yako vizuri tu, ukarelax, baadaye ukalala, ni vizuri sana. Kama mnavyoona ndio nimepia aloe vera na ambayo imebaki nitaitumia kesho na kesho kutwa na lini na lini, nitaweka kwenye friji. Kwa hiyo natumiaga muda mwingi aloe vera kwa sababu najua ni nzuri sana. Kwa hiyo natumia, nafanya hivi, nasubiri kama dakika 30 au hadi lisaa, inatokana ni muda gani unao wa kusubiri. Naweza kusubiri dakika 30, dakika 20 hadi lisaa. Sasa hivi nitasubiri kama dakika 20, nikimaliza nioshe afu nionyeshe ilivyokuwa. Lakini unaweza kusubiri, unaweza kulala nayo pia usoni kama unaweza kulala nayo usoni, itakuwa ni vizuri zaidi, itakusaidia zaidi na zaidi na hizi na zaidi. Kwa hiyo ukitaka hii aloe vera yako, ukitaka ikupendeze uwe vizuri, kila kitu kutoka usoni, unapaswa ufululize, okay? Kila siku ya Mungu, kila jioni unapomaliza kunawa uso, weka aloe vera yako, usubiri dakika 30 au lala nayo kabisa, usuuze asubuhi, okay? Yaani fanya hivyo kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Usifanye hivyo kila siku useme bariki vitu vyako haviniponeshi, bariki vitu vyako digi digi digi. Hapana. Fanya hivyo kila siku, alafu ikipita kama wiki mbili, mwezi, tuje tuongee kwa nini hauponi. Sawa? Yeah. Nimesubiri dakika 20 na nimenawa uso wangu, nimesuuza tu, okay? Sijaweka kitu chochote kingine, nimesuuza tu na maji ya uvuguvugu. Unaweza kusuuza maji ya uvuguvugu au ya baridi, yeah, unavyotaka wewe. Na okay. Mimi labda mtu amwezi mkaona mtasema kwa sababu mimi ngozi yangu ni nyororo, lakini najisikia kabisa, yani ngozi yangu inakuwa, kuna jinsi unavyokuwa unajisikia, okay? Na ngoja niwaambie kitu, nikiamkaga asubuhi huu mpote nakuwa nimekauka, ni kwa sababu ya baridi, nakuwa nina kama muda mwingi nakuwa kama nini, X, maana kama vishilingi fulani hivi, yeah, vinakuwa upande huu wa hii shavu. Kwa hiyo nikifanyaga hii aloe vera gel na asali inakuwa ni nzuri zaidi, naamka vizuri, uso wangu uko nyororo na laini. Ya, ukimaliza unapaka mafuta yako yote yale ambayo unatumia, unapaka tu vizuri mafuta yako. Yeah. Na hivyo ndio unafanya aloe vera gel yako unatumia. Ukitaka upate majibu mazuri tumia kuanzia, yani fanya kila jioni, unaweka usoni mwako, unasubiri dakika 30, lisaa zima, au unalala nayo usoni, ndio hapo utapata majibu mazuri na matokeo mazuri. Yeah. Na ndio hivyo kwa leo, usahau kulike na kucomment na kushare na wengine. Tuonane kwenye video nyingine. Bye.